Ni kwamba asingeona yoyote. Angeita watoto wake wote, angeita kaka huyu mkubwa ambaye ndio mtoto wa kwanza, asingemwona maana yuko wapi? Mbali. Angeita mwingine, ingekuwa hakuna chochote. Angeita mwingine, hakuna chochote. Lakini alivyomuita Bwana wa majeshi, Mungu akasikia sauti yake. Aliposikia sauti yake, akatuma malaika, wakashuka wakamnusuru, akawa yuko mzima mpaka leo namuona.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Makofi kwa Mungu.
Inawezekana ukawa uelewi na ukawa unafikiria tu rahisi rahisi. Si jambo rahisi sana kama unavyodhani. Niliposikia nikajua Mungu ametenda kazi. Nampigia simu sauti imekauka, naongea naye anaongea sauti imekauka kabisa, lakini najua Bwana tayari ameshatenda, ameshafanya kazi yake. Ndio maana nasema ni bora kumtumainia Bwana kuliko kuwatumainia mwanadamu.
Hallelujah. Amen.
Na Mungu huwa anajitukuza katika mambo makuu, sio katika mambo unayoyafahamu wewe kutokana na mindset yako. Inawezekana kwako hayo ni ushuhuda ama ni muujiza, lakini nasemea mambo makuu yale ambayo kibinadamu akili za watu zimefika mwisho, akili za watu zimegonga ukuta, akili za watu hazina majibu. Mungu pale ndipo anaposhuka anajitukuza. Anajitukuza katikati ya jariba ama tatizo ambalo wanadamu hawana majibu nalo, lakini yeye Mungu analo jibu, anashuka anajidhihirisha katikati ya jambo lile. Ndio maana anajitukuza katika mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kibinadamu hakuna mtu angeweza kumnusuru, hayupo. Ungesikia taarifa nyingine, na unaweza ukajiuliza kwa nini yeye amebaki mwingine ameondoka. Hiyo Mungu anasema njia za Mungu hazichunguziki. Hauwezi ukazichunguza ukapata jibu lake. Mungu ni Mungu, bado anaendelea kuwa nani?
Baba
Kuwa Mungu. Tunapomshukuru Mungu, hatumshukuru tu Mungu kwa mema. Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila nini? Maana yote ni mapenzi.
ya Mungu.
Inawezekana ukaona kwako hilo ni pito, lakini kwa Mungu ndio njia hiyo, anatokeza kufanya kitu, lakini linaumiza sana. Ndio maana kaambia mtu mmoja, neema za Mungu ama baraka zozote zinazokuja kwa halali huwa haziji kwa furaha, haziji kwa raha. Yaani kwa mtazamo wa kibinadamu haziji tu. Ukiona kitu kimepita mteremko ukakipata, hapo Mungu hayupo. Serious. Kwa sababu kitu cha Mungu shetani lazima awe nyuma, ana focus, anafanya fujo ili baraka isitokee. Si unaelewa? Lakini ambacho ni yeye amekipromote kitokee, hana mpango wa kufuatilia. Mungu, shetani anasimama na wale ambao wako Bennett na Mungu, wale wenye maono na Mungu, wale wenye maono ya kufanya kazi ya maono wanadili nao, ili hana mpango na mtu ambaye yuko upande wake. Sisi tunaelewa na watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunaposhukuru ni kwamba hata kwa yale ambayo unahisi kwamba kwako yameleta kama hasara, lakini kwa Mungu kuna kitu kinatokea. Tunapopata watoto ni baraka, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Ni baraka na tunafurahia, lakini jinsi ya kupata mtoto sio kazi rahisi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na ukiangalia kibinadamu ni kama kwa nini iwe hivi? Lakini ndipo natokea mimi, ndipo natokea wewe, lakini yule mama yuko mguu mmoja kwenye mauti, mmoja kwenye uzima. Lakini anatakiwa mtu azaliwe profesa ama mbunge ama wakili fulani, lakini kupatikana kwake sio jambo rahisi. Hakuna kitu rahisi, hakuna kitu ambacho hakina nini gharama kwa kanuni ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo popote penye baraka lazima kutokee vitu ambavyo wakati mwingine kwako inawezekana ikawa sio nzuri, lakini hata kibinadamu, ili uweze kufocus kwa mtu mzuri lazima uwe una fight, lakini lazima uwe unapambana, si ndio? Lakini kuna wakati utapitia mambo magumu, unatakiwa uyashinde ili upasue muujiza wako utokeze kule mbele. Yoyote ambaye anataka kufika mbali lazima kwanza apitie kwenye shuruba, alafu atokezee kule mbele. Hakuna kitu cha rahisi. Kuna mtu anatembea anaendesha V8 kali inawaka hazard namna hii, sio kali, kuna kitu mchunguze, kuna mahali kapita, kuna mahali kafanyaje, kuna mahali kapita.
Amen. Kapita.
Sijui tu kama mtu anaweza akakupa, sijui, I don't know, lakini kuna mahali kapita. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Eiza akasoma sana wakati wenzake wamelala, yeye alikuwa anaamka usiku wanasoma usiku wa manane. Wakati wenzake wamelala, yeye anahangaika, anaweka miguu kwenye maji, anatafuta daktari, anatafuta udaktari huko mbele. Kwa hiyo anapambana hapa kwanza. Ndio maana Biblia ikaniambia ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Bila Kuwa na nguvu hauwezi ukaingia. Kwa hiyo kama kwenye mambo ya kibinadamu kuna vitu ili vitokee lazima nguvu itokee, hata pia katika kuingia katika ufalme wa Mungu. Sio tunaelewa watu wa Mungu?
Amen.
Inawezekana ukawa ukafikiri tu ni rahisi, Mungu yupo tu, ni wa neema, sawa sawa, ni wa neema kabisa, lakini kuzipata neema zake sio kazi rahisi. Ukiuliza kwenye peji ya Mungu, mama huyu mpaka ananusurika vile, unaweza ukashangaa. Sio tu rahisi, kuna mahali alimgusa Mungu. Sio unaelewa?
Amen. Amen.
Kuna mahali mama huyu amemgusa Mungu kwenye madhabahu ama popote. Kwa hiyo unapopeleka haja zako mbele za Mungu, anaangalia file status. Huyu mtu anaomba rehema. Wanapoangalia status wanakuta hana sifa ya kurehemiwa, kwa wana cancel, wanaacha, kwa sababu wanapouliza katika kwenye falme kuna mamlaka, si ndio?
Amen.
Mamlaka zote zinafanya kazi. Kuna mamlaka ya giza inafanya kazi na mamlaka ya nuru inafanya kazi.
Kazi.
Kwa unapopeleka taarifa kwa Mungu, message ikikataliwa, shetani anachukua nini? Anachukua nafasi. Akishachukua nafasi, shetani kazi yake ni kuchinja na kuua. Kwa hiyo akishachinja na kuua, kazi yake imeisha. Lakini akiangalia status yako imekuwa approved na kile unachokiomba, Bwana anaachilia baraka. Sasa unaweza ukasema mbona wengi wamebarikiwa? Sikiliza, wakati Mungu anapomuumba mwanadamu, kuna baraka zimemwagwa kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani ndio maana tunaishi hivi.
Amen.
Kuna baraka zipo kwa ajili ya wanadamu wote. Bwana alibariki, alitubariki pale Edeni, akaturuhusu kumiliki na kutawala. Kwa kuna baraka ipo. Sasa shetani alipokuwa mjanja akaja akatudanganya, tukachepuka kidogo, tukaachana na Mungu. Kwa hiyo mengine yote yamesababishwa na yule mwovu nani? Shetani. Lakini kusudi la Mungu ni kutembea katika baraka, baraka zake. Sijui tunaelewana watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo alibariki mtu, unaweza ukabarikiwa tu kama watu wengine wanavyobarikiwa, kama vingine vyote vinavyobarikiwa, lakini usibarikiwe kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wa Mungu na wana Kuna tofauti kati ya mwana na mtu wa, lakini wote ni wa Mungu.
Wa Mungu. Mungu.
Kwenye wana wa Mungu ni kwa wale wanaoishi katika mapenzi mema ya kumpendeza.
Mungu.
Ulipozaliwa ulikuja duniani ili umtukuze Mungu na kumtumikia. Hayo mengine ni matokeo ya dhambi na anguko la mwanadamu. Lakini kusudi kubwa ni uishi katika mapenzi mema ya kumpendeza Mungu aliyekuumba. Kwa sababu alipokuumba akaweka sehemu ya roho yake ndani yako. Ndio hicho unachotembea nacho. Hicho ndicho unachokionea ufahari. Unatembea unaona nguvu iko vizuri, kuna uasilia wa Mungu uko ndani yako. Ukitaka uamini, ngoja kile alichokiweka kitoke, unakuwa thamani yako haipo. Na ndicho shetani alikuwa anakitafuta hapo. Anapambana na nini? Na mwili. Mungu aliumba mwanadamu katika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ndio huu tunauona hapa, lakini ulimwengu wa roho ni ule ambao hauonekani, ambao uko wapi? Ndani. Sasa huo ulimwengu wa mwili ndio huu ambao tunauona hivi, tunapambana nayo, tunahangaika, tunakwenda huku na huku. Kwa hiyo hivyo ni vitu vina mkataba wa muda mfupi. Mkataba wake ukiisha kati ya mwili na roho, popote pale unaweza ukaondoka. Lakini unapoondoka, ile thamani ambayo Mungu aliweka ndani wakati anamuumba mwanadamu, ile thamani inaondoka. Ikishaondoka ile thamani, hakuna mtu anakusogelea. Watakaa naye kwa muda tu, kwa siku mbili, lakini kesho kutwa atakwenda kufanya nini? Kukustore. Si ndio? Kwa nini? Mtu ameondoka. Yule mtu amefanyaje? Ameondoka. Yule mtu halisi nini? Ameondoka. Ila tunaona nyumba yake ile pale, ila mwenyewe ameondoka. Kwa sababu hawezi kuishi bila yule, inabidi aondoke tu naye, kwa sababu alisema ni mavumbi na mavumbini, hawezi akaishi na kibali cha kuendelea kuishi kwa sababu mtu mwenyewe halisi ameondoka. Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba maisha yako mwanadamu unaoishi hapa duniani ni maisha ambayo yanahitaji kusimama karibu na Mungu kupita vitu vyote. Yaani kama unawekeza ni mwekezaji, wekeza kwa Mungu kuliko vyote unavyoviwekeza. Kwa nini nasema? Kwa sababu Biblia inasema itakufaa nini? Kusaidia nini? Kupewa dunia vyote na vitu vilivyomo ndani yake, lakini ukakosa ufalme wa Mungu. Kwa sababu nitakuwa na kila kitu, Lakini mwisho wa siku hivyo vitu vina mkataba wa muda mfupi. Je, mkataba wangu ukiisha, vile vitu vitakuwa wapi? Vitaenda wapi? Ndio maana huyu akajua hapana, yuko Mungu alisimama pamoja nami, akanitetea, akaniokoa. Hayo yote ni mambo ya dunia. Nikapanga siku moja nikamshukuru Mungu aliyeniokoa, aliyeninusuru kwenye makana ya simba. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Twende tuendelee hapa. Naposema hata kwa mabaya tumshukuru Mungu, ukisoma Ayubu 2:10 anasema, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipatwe na mabaya? Maneno haya alikuwa anaongea Ayubu. Watu ambao wamesoma kidogo Biblia watakutana na hadithi hii, story ambayo ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu tajiri sana, ana mali nyingi, lakini mwisho wa safari yake mali zake zikapukutika, utajiri wake ukaondoka. Shetani alikuwa anataka ajaribishe kama imani yake bado iko sawasawa na Mungu. Mungu akamruhusu, nenda kajaribu, yule bado ni mtu wangu na hawezi kuniacha. Shetani akaona kama ni hadithi za uongo, akasema sawa. Sababu shetani anajua wanadamu wanapenda vitu sana, akaanza na vitu. Akapiga vitu, akapiga punda, akapiga ng'ombe, mwisho wa siku akapiga familia. Watoto wote wakafunikwa na nyumba. Bado Ayubu amesimama. Alipomaliza hazina yake yote, akasema mbona hateseki? Kwa sababu ngoja nijaribu tena. Akasema au kwa sababu bado unamlinda? Akasema hapana. Jaribu roho yake pia, gusa mwili wake lakini roho usiguse. Gusa mwili lakini roho yake usiguse. Bwana akamruhusu shetani akagusa mwili wa Ayubu. Akaanza kuumwa, akatokwa na majipu. Hiyo tuliyosoma ni kwamba ni mke wake anatoa maneno baada ya kuchoka. Sasa huyu mtu amechoka sana na ameshakata tamaa, huyu mtu hawezi kupona na ameshakuwa kikwazo. Nimesema wanadamu wanachoka, wanakata tamaa, wanavunjika. Huyu ni mke wake kabisa wa ndoa, lakini anamwambia mkufuru Mungu ufe. Ayubu anasema wewe mbona unanena kama wanenavyo wale wanawake wapumbavu, tupate mema tu tusipatwe na mabaya. Yaani anapinga, yuko kwenye shida lakini anakuja kinyume na kile alichoambiwa, kwa sababu anamjua nani? Mungu aliyemuumba. Kwa hiyo akapigwa na majipu, mwili wake ukaharibika, mwili wake ukapoteza uhalisia wa mtu. Mwishoni mke wake akaingiwa na hiyo roho. Lakini Ayubu hakumkufuru Mungu wala hakumwacha Mungu, kwa sababu anajua vyote hivi ni vya muda. Alipoona hali imekuwa mbaya na marafiki zake wanamzonga, akasema, nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nilizaliwa sina kitu, nilizaliwa sina nguo yoyote, hana chochote. Hivyo akasema kwamba kwa yote ambayo ametokea, akasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Hiyo ndio tunaisoma hata wakati watu wakiwa wameshalala, tunasomaga hilo andiko kwamba Bwana ametoa na Bwana ndiye ndio aliyotoa, na yeye ndio ana nini, nilikuwa sina chochote. Ama kuna mtu alizaliwa ana briefcase, labda hebu nyosha hivi. Huenda labda ulizaliwa kidogo ile una briefcase safi. Lakini wote tulizaliwa hatuna kitu, watu wa Mungu. Vitu vyote tumevikuta wapi?
Duniani.
Aliyokupa ni nani?
Mungu.
Huyo Mungu anatakiwa umshukuru.
Amen.
Aliyokupa hiyo neema ya kuishi, ya kutembea, huyo Mungu anatakiwa. Kuna watu sasa hivi wako wanahema kwenye mashine, wanatumia mipira na gesi, hawawezi kusurvive kwa namna yoyote. Hali zao sio nzuri, maisha yao yako pabaya. Kuna wengine walikutwa na hilo hilo ambalo limekukuta likawamaliza, lakini wewe ukanusurika. Ni jambo la kumrudishia Mungu utukufu, si kwa akili na mawazo na ujuzi na utashi na elimu ama vyeo ama fedha. Yuko Mungu aliye mbinguni ambaye aliona kuna mtu anatabika, akashusha uwezo wake akakutoa. Kwa hiyo wanaojua hayo huwa wanamshukuru Mungu.
Amen.
Wanakwenda kwenye madhabahu, unashukuru kwenye madhabahu. Usishukuru tu ni madhabahu. Hakuna kitu kinafanyika nje ya madhabahu. Wakati Nuhu anatoka nje ya safina baada ya kukaa siku 40 mvua imenyesha, yuko na wanyama wa kila aina. Alivyotoka akasema ninakwenda kumshukuru Mungu. Akachagua baadhi ya wanyama wazuri walionona, akajenga madhabahu. Alivyojenga madhabahu, zamani walikuwa watoe fedha kama hivi, wanatoa wanyama, lakini sadaka hiyo inakuwa ni ya kuteketeza.
Wanawasha moto, moshi unakwenda juu. Ukinyooka tunasema amepokea, ukipinda sadaka yako si nzuri. Ndio walikuwa wanatumia hivyo. Kwa hiyo wakati Nuhu anatoka, anajenga madhabahu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Mungu anapenda kushukuriwa. Mungu anapenda shukrani. Na shukrani inakutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Inazidi kukuongezea security kwenye maisha yako. Inazidi kuongeza ulinzi kwenye maisha yako. Maana Mungu ameona umekumbuka. Hivi ni mzazi gani ambaye anaweza akampa mtu kitu, mtoto wake akampa labda 10,000, alafu yule kijana akachukua akaweka mfukoni akaondoka, akampa nyingine akaondoka? Kuna mzazi anaweza akafurahi? Hapana. Kinachofuata ni nini pale? Ni manunguniko. Kama hajakwambia ataanza kunungunika, huyo mtoto ameingiwa na roho gani? Hana shukrani, hana fadhila, hana wema. Nimempa 10,000 hajasema asante au hajasema chochote. Kwa kushukuru kwanza ni tamaduni ya kawaida kabisa ya wanadamu kushukuru. Ukiona mtu ashukuru, muulize vizuri, shida nini? Yeye anaweka tu. Anaweka tu. Kapewa hichi yeye anaweka. Hasemi asante. Huyo tunaweka question mark, huenda na nini? Ana shida. Ndivyo zaidi kwa Mungu. Anakutendea leo umetoka. Anakupa na kesho umetoka. Hivyo tu tulivyo watu wetu. Tunapomaliza mwaka wote tunamshukuru Mungu kwamba kuna wengine tulipoanza Januari hawakufika Februari, waliishia hapa. Kuna wengine tukafika March hawakuiona, wakaishia hapa. Wengine mpaka tunafunga mwaka ni watu wengi wameishia njiani. Lakini tunamshukuru kwa sababu sisi wengine ametupa nini? Neema. Kwa hiyo leo tunamshukuru kwa sababu ametupa neema ya kuendelea kumuona shangazi yetu hapa akiwa hai, akiwa anatembea, akiwa na nguvu kabisa na akimrudishia Mungu utukufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini tunamshukuru Mungu?
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeagizwa kushukuru. Mungu ametuagiza tumshukuru. Mungu anapenda nini? Shukrani. Wakati Nuhu alipomaliza ile shukrani, Biblia inasema Mungu akaona, akasikia harufu nzuri ya manukato ya ile sadaka. Alipofurahia ile sadaka, Mungu akashuka. Alikuwa tayari wanadamu bado Mungu hajafurahiwa na mambo ya wanadamu waliokuwa wanafanya, kwa sababu dhambi ilikuwa imeshazidi katika uso wa nini? Wa nchi. Kwa hiyo alikuwa bado anaendelea kufanya na kuleta ghadhabu. Mungu alipoona ile sadaka akamwambia, akashuka akamwambia, kutokana na sadaka hii sitaangamiza tena kama nilivyofanya baada ya kutoka kwenye safina. Sitaleta gharika kama nilivyoleta hivi. Na kwa ishara ili kama hatafanya tena vile, akaweka alama ya upinde wa mvua. Unapoona upinde wa mvua ni agano la Mungu, the God covenant, kwamba sitagharikisha kama nilivyofanya. Kwa hata ukiona hiyo kwa namna gani, sio kama kipindi cha Nuhu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hiyo ni sadaka ya shukrani. Napokwenda kumalizia kwamba ukisoma Yehoshafati mtumishi wa Mungu, alikuwa huyu ni mfalme wa Yuda. Wakati yuko katika ufalme wake, katika nafasi yake, akavamiwa na maadui. Alipovamiwa kwa ajili ya kupigwa ama kuletewa shida kwenye taifa lake, alikuwa ni mfalme wa kabila la Yuda. Alipovamiwa akapiga mbiu awaite askari kwa ajili ya kuja kusimama kupambana na maadui zake, lakini aliingiwa na hofu. Alipoingiwa na hofu akawaita, lakini mwishoni Roho Mtakatifu akashuka akamwambia, usijipiganie mwenyewe, vita ni ya Bwana si yako. Kwa hiyo cha kufanya sio kuita watu, hapana. Wewe cha kufanya nenda kusanya watu wakaimbe nyimbo za kumshukuru Mungu, nyimbo za kumsifu Mungu na kumshukuru yeye aliye juu, alafu hiyo vita iache kama ilivyo. Alipofanya kama Mungu alivyomwambia, Biblia inaniambia kwamba wale maadui zake ambao walikuwa wanakuja kuleta madhara kwenye taifa lile wakageukiana, wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ni sadaka ya shukrani ambayo Bwana aliruhusu ifanyike. Ndio maana anasema mshukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Usikae tu hivyo ulivyo, ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kwa neema ya Mungu, sio tu kwamba ni kama ulivyokuwa unataka.
Amen.
Nakwenda kumalizia peji hii, alafu niingie kwenye maombi mazito sana.
Hallelujah.
Faida ya kumshukuru Mungu. Kushukuru Mungu inakufanya utoke hatua moja kwenda hatua nyingine kama nilivyosema, lakini inakufanya ufikie hatima yako. Unaongezewa package nyingine. Hiyo umevushwa, Umesema asante, unarushwa kwenye package nyingine, yaani umepandishwa cheo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ile jaribu alilolipitia akishuhudia linamponya mtu na anapata nguvu kwamba nilipitia hapa. Kwa hiyo kingine kinachokuja ni Mungu bado yupo.